Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki.
Tunamshukuru Mungu salama. Tunashukuru sana, tuko kwenye mashindano kama mnavyoona. Tuko kwenye mashindano ya mpira ya Kindamba Cup. Awali yote kwanza nitoe shukurani kwa mwenyekiti wa Mikwambe ambaye ndo mwenye jina la mashindano haya kwa kuweza yeye na wenzake kwa kuamua kushirikisha na kuandaa mashindano haya. Ama hakika mashindano haya kama mnavyoyaona yamefana sana. Leo ni siku ya ufunguzi na tumefanikiwa kuwa na watu wengi, na hii inaonyesha namna gani kwamba watu wanapenda sana michezo, wanapenda sana mpira. Na kwa hili ambao amelifanya mwenyekiti tunampongeza. Mimi kama diwani wa Tuangoma nampongeza sana kwa kazi nzuri aliyofanya, na kimsingi ameweza kuamsha hamasa kubwa kwa vijana, lakini sio tu vijana, kina mama, wazee, kama tunavyoona wote tuko hapa uwanjani kwa ajili ya kupata burudani, na kimsingi mashindano haya yametuletea burudani kubwa kwenye eneo letu hili la Mikwambe, kwenye kata yetu ya Tuangoma. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri. Tumepata faraja kubwa sana sisi kama wananchi wa Mikwambe, kama wananchi wa Tuangoma, na tunapata burudani kubwa sana.
Kuna faida gani ya mashindano kama haya kwa vijana? Tumeona pia mwitikio akiwa umefika.
Mashindano haya yana faida kubwa sana kwa sababu kwenye mashindano kama haya ndio tunawapata watu wenye talent, kwa sababu huwezi kukurupuka na kupata vipaji from nowhere. Vipaji vinatoka from scratch huku ground huku chini, na leo hii tumeona mchezo mzuri na tumeona vijana wana vipaji vya kutosha, na hii inatengeneza mwisho wa siku tunakuja kupata timu iliyokuwa nzuri na tunapata wachezaji ambao wanaweza wakashindana kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo ni ina faida kubwa kwa ajili ya vijana zetu kuweza kutambua vipaji vyao na uwezo wao, lakini kuweza kupata nafasi ya kuendeleza vipaji vyao.
Wito wako kwa vijana ni upi?
Wito wangu kwa vijana tushiriki mashindano kama haya na tujitoe ili tuoneshe, tu expose zile talent zetu tulizokuwa nazo, na huwezi kusi expose, ni unaweza uka expose maeneo kama haya ambayo kuna mashindano mbalimbali. Kwa hiyo wakisikia vijana kama kuna mashindano, basi ni waje waoneshe vipaji vyao, waungane na timu zao za mtaani, waombe ushiriki ili waje kuonesha uwezo wao kwenye maeneo haya na watu, kwa sababu wako watu wengi wa design mbalimbali, maana yake wanaweza kuonekana na wakaweza kuendeleza vipaji vyao.
Kwa wito kwa waanzilishi wa mashindano haya?
Wito wangu mimi kwa waanzilishi, especially mwenyekiti na timu yake, kwanza niwapongeze, wamefanya jambo zuri, na niwaombe tu waliendeleze kwa sababu lina tija kubwa na vijana. Kama nilivyosema, leo hii imetuunganisha hapa, tumepata sehemu ya burudani, lakini vijana wamepata, wameonekana vipaji vyao na wataendelea kuonekana, lakini vile vile inatuunganisha pamoja hata kuweza kupata nafasi sisi kama viongozi wa kiserikali kutoa maelekezo mbalimbali ya kiserikali na ya kijamii mbalimbali kwenye maeneo yetu, kwa mfano kupunguza uhalifu na vitu vingine. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo nawashukuru sana waandaaji na nawapongeza sana.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Peter Carlos Chande, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Tuangoma, ndio mwenye dhamana ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Tuangoma. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mikwambe kwa kuanzisha mashindano haya ya Kindamba Cup ambayo ni sehemu ya kuwafanya vijana wetu kuondoka kwenye makundi mabaya ya madawa ya kulevya, uwizi na kuwaweka pamoja, kwa sababu ametambua ya kwamba michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini pia michezo inawaweka vijana pamoja. Hivyo basi tunamshukuru kwa sababu amewafanya vijana hawa kuondoka na makundi hayo hatarishi ambayo yanaweza kuwafanya kuwa vijana wa ajabu na kuwaweka kwenye sehemu ambayo wanaweza kuwa salama, lakini pia wanaweza kupata afya kwa sababu michezo ni afya. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza hata wadhamini ambao wamemsaidia mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa kwa ajili ya kuandaa mashindano haya kama wanavyoonekana hapo kwenye bango letu. Niwapongeze sana. Lakini pia niendelee kuwahamasisha pia hata masponsa wengine wajitokeze, kwa sababu michezo ni ajira.
Tunapowekeza nguvu kwenye michezo, tunawafanya vijana wetu nao wanajisikia na wao pia kwenye michezo wanaweza kupata ajira. Basi baada ya kusema maneno tu hayo machache, niwashukuru, lakini pia niwaalike vijana wa kata ya Toangoma waje tushirikiane pamoja, tuungane pamoja, tukimuunga mkono mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa ili tuweze kushirikiana kwenye michuano hii ambayo ameiandaa ya Kindamba Cup ambayo imeanza leo tarehe 2 ya mwezi wa 9 ambayo ni endelevu. Hivyo basi kila wanaposikia mashindano haya yanaendelea, basi iwe sehemu ya kujumuika pamoja ili tuweze kupata burudani kwa pamoja na vijana pia waweze kufurahia michezo.
Kwa majina naitwa ndugu J4 Matsheti, ni marketing manager, event organizer tokea Last Drop Mikwambe.
Unaonaje mashindano pia mkiwa kama moja ya wadhamini kwenye mashindano haya ya Kindamba Cup?
Kwa upande wetu sisi kama Last Drop tumewiwa kuwa miongoni mwa watu ambao wametoa support ya udhamini kama wadau wa michezo kwa ajili ya kusupport harakati na juhudi za vijana wengi ili tuweze kuinuana, maana sote tunajua kwamba sasa hivi mpira ni ajira. Ndio.
Mwitikio umeuonaje lakini kwa siku ya leo ambapo ndio siku ya kwanza mashindano yameanza?
Mwitikio ni mzuri, wana Mikwambe ni watu ambao wanaupenda mpira. Ni siku ya ufunguzi na watu wamejitokeza kwa wingi kama tulivyoshuhudia, na imani itakuwa ni mwendelezo kwa mechi zijazo mpaka kufikia hatua ya finali. Sasa
Wito wako kwa vijana lakini pia hata kwa wadhamini wengine, lakini pia tukizungumzia hata kwa ambao wameandaa mashindano haya, unawaambia nini?
wito wangu kwa vijana, unajua sasa hivi tumekuwa na huka vijana wengi kupenda kubweteka, kukaa majumbani, kutojishughulisha na kazi zozote, lakini kwangu mimi ningependa tu kutoa wito kwamba vijana wajitokeze kwa ajili ya kushiriki michezo, na sambamba na hilo pia ningependa kugusia kwa upande wa wadau wengine waendelee kujitokeza, maana huu ni mwanzo wa hii Kindamba Cup. Wajitokeze, maana sio mwanzo na mwisho, ndo imeanza. Kwa hiyo nipende tu kuwatoa hamasa na kwa wadau wengine, maana ni kama tunarudisha kwa jamii. Wajitokeze, udhamini uwe mkubwa. Hii ni ya kwanza, tuna imani na tokea na awamu nyingine ili kila kitu kiweze kwenda sawa.
Chochote cha mwisho ambacho ungependa kusema?
Chote cha mwisho, sisi tunawakaribisha sana Last Drop, ni majirani. Watu waje pale, maana sisi pale tuna huduma ya vyakula na vinywaji. Nakaribisheni sana.
Okay, kwa majina naitwa Zainab Maxen, natokea ofisi ya jimbo la Mbagala, ni katibu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwakilisha ofisi. Kwanza kabisa nipende kupongeza ofisi ya serikali ya mtaa Mikwambe kwa jambo hilo walilofanya, kwa sababu michezo sasa ni ajira, michezo ni fursa, lakini pia inapunguza vijana kujiweka kwenye makundi ambayo baada ya kazi, baada ya kwenda vijiweni wanakuja na shiriki kwenye michezo. Lakini pia michezo kwenye jimbo letu sisi imetoa vijana wengi sana kwenda nje. Kwa mfano Mbwana Samatta ametokana na jimbo hili. Kwa hiyo pia niwapongeze na niweze kutoa rai kwa mitaa mingine na kata pia waweze kufanya hili jambo. Na kwa kuwa sisi ofisi ya jimbo huwa tunaandaaga michezo kwa ajili ya jimbo zima, itaturahisishia sisi sasa kupata timu kutoka kwenye mitaa na kata kwa kutumia hizi ligi zao.
Sawa sawa, wito kwa vijana kiujumla, maana ndio walengwa.
Okay, wito wangu kwa vijana kiujumla mitaa yote pia na kata, na hasa kwenye jimbo letu la Mbagala, waweze kushiriki kwenye michezo, kwa sababu sasa hivi michezo ishakuwa kipaumbele, sio kama zamani ambapo watu walikuwa wanacheza kama burudani. Sasa hivi michezo ni ajira, lakini pia inatuimarisha afya zetu na tunapata burudani. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wenzangu waweze kushiriki kwenye michezo mbalimbali. Michezo sasa hivi imekuwa mingi, ukiacha hii ya miguu, lakini pia kuna mpira, kuna rede, kuna tennis, kuna michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana waweze kushiriki kwenye hizi mechi ili waweze kujitengenezea ajira, lakini pia na fursa mbalimbali kwenye ngazi.
Sawa sawa, tumeona kwa hapa Mikwambe imekuwa si mara kwa mara. Unawaambiaje sasa waandaaji wa hii Kindamba Cup?
Okay, nipende kuambia kwamba waandaji wa hii Kindamba Cup ambao ndio ofisi ya serikali mtaa wameanza na wameweza. Kwa hiyo basi waweze kuliendeleza ile jambo liwe kila mwaka au ikiwezekana hata kwa mwaka mara mbili, ili kuwahamasisha sasa, sio kwamba waonjeshe utamu alafu waache. Kwa hiyo waliendeleze ile jambo ili liwe desturi sasa kwenye huu mtaa na watu waone kama ni jambo sasa la kawaida kuweza kulifanya mara kwa mara. Sina mengi zaidi ya kuwashauri tu watu kwamba wadau mbalimbali waweze kusaidia mtu kama wakianzisha jambo kama hili kama ligi, basi wadau waweze kujitoa kuwasaidia ili kuwapa moyo na kufanya jambo liwe kubwa zaidi, na likiwa kubwa maana yake kwamba nao vijana watahamasika. Kwa sababu wanapocheza wanapata burudani, lakini vile vizawadi vidogo vidogo vinahamasisha wao kuendelea kushiriki. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau mbalimbali waweze kusaidia endapo mtu anaanzisha jambo kama hili ili kuliendeleza zaidi.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?